Wewe ni dalali, machinga, unafanya biashara gani?
Dr. Almasi hapa, the baddest dad in town.
Dr. Almas the baddest.
Yes.
Kwa nini mmekuja kufanya audition ya Arusha? Why Arusha this time?
Arusha kwa sababu nyingi.
Yeah.
Kwanza pilot yetu tulifanyia hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Okay.
Lakini mandhari imetuvutia, lakini pia Arusha ni mji wa kipekee katika historia ya Tanzania, unajua.
Ndio.
Ni mji wa kitalii. Kwa tumeona kuna kila sababu ya kutangaza vivutio mbalimbali ambavyo viko katika mkoa wa Arusha, lakini na viunga vyake vyote pamoja na ukanda mzima wa kaskazini. Lakini kwa nini leo tuko hapa? Ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mastaa wapya kutoka mkoa wa Arusha na viunga vyake, lakini pia ambao watakwenda kushiriki fully kwenye hii production. Wengine watakuwepo upande wa nyuma ya kamera, wengine watakuwa ni waigizaji wa kike na wa kiume, wazee kwa kina mama na watoto, kulingana na story itakavyowataka watu. Kwa hiyo tumekuja kuwatengeneza mastaa wapya kutoka Arusha.
Na tumekutana na moja kati ya best director na msanii vile vile Bana Elijah. Elijah, mambo vipi?
Haina noma.
Unajisikiaje kuwepo kwenye audition?
Hiyo ni blessing kwa sababu tunajikuta na watu ambao tunajiuliza tuanzie wapi. So ikitokea mishe kama hizi tunajifeel too happy kwa sababu ni mahali ambapo tunapata pa kuanzia kwa wale ambao tunajiulizaga wapi pa kuanzia.
Oh, yeah. Yeah.
Tujikute mahali ambapo tunatamani tuwe.
Unaona kwa namna moja ama nyingine itainua sanaa ya uigizaji Arusha?
Yeah, of course, yani inatupa hasira kwa sababu tunaona kwamba hichi kitu mbona kina nafasi yake na nguvu kama hivi ikiwekwa lazima kuwe na positive impact.
Oh yeah. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salma Amani.
Salma Omari, unatokea wapi Arusha?
Natokea pande za Kijenge.
Pande za Kijenge. Confidence ni kubwa sana. Unajisikiaje kuwepo kwenye audition kubwa kama hii?
Kikweli najisikia vizuri sana.
Unaona kuna mchango wowote audition kubwa kama hii inaweza kaleta kwenye sanaa ya Arusha?
Yeah, kabisa.
Okay.
Inasaidia. Kikweli nimejiandaa vizuri.
Ndio.
Yeah, nimejiandaa vizuri na Mungu anisaidie katika hiyo.
Pati gani unapendelea kucheza wewe?
Mimi niko kote kote, naweza nikacheza pati zote.
Kwa majina mimi natambulika kama Mr. Kula aka SP.
SP.
Yeah. Wasanii tunao wengi Arusha na tunahitaji kufanya kazi kila siku na tunahitaji kufanya kazi kwa mabadiliko.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanapokuja watu wengine kutoka sehemu tofauti tofauti kutuletea fursa kama hizi, lazima pia tukutane ili tuweze kupata vitu vitatu muhimu.
Ndio.
Kwanza tunapata nafasi ya kucheza kazi ambazo zinaenda sehemu zingine tofauti na watu wageni ambao hatujawahi kufanya nao kazi.
Oh yeah.
Alafu pili tunapata experience jinsi gani wenzetu wanapotoka kule wanakuwa wamejiandaa kuja kufanya kazi na sisi. Alafu tatu pia tunaendelea kutangaza soko letu la sanaa Arusha.
Bana Nanga, mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Unajisikiaje kuwepo Arusha?
Najisikia vizuri lakini hali ya hewa ni tafu, lakini najisikia vizuri kweli kweli kuwepo Arusha.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini Arusha this time?
Sijajua wapangaji wamewaza nini au wamefikiria nini, lakini najua hawawezi wakawa wamewaza tofauti, hawawezi wakawa wamewaza vibaya. Wameona fursa Arusha, wameona vipaji Arusha na wameona mazingira mazuri Arusha, kwa sababu jambo linaanza mpaka linamalizika linafanyika Arusha tu.
Ndio.
Waliokuwepo na wanafanya na waona, sijui unaelewa.
Oh yeah.
Kuna mtu kama nani Katalina, umeona ni mtu ambaye mimi namfuatilia sana na anafanya vizuri.
Ndio.
Najisikia furaha na pia natamani, yani nimekuja kwenye audition ili nikuze ndoto zangu.
Uko ready for the show, ndio? Majina yako kamili na namba ya simu.
Asante sana. Nimefurahi sana. Cha kwanza uwepo wenu tumefurahi sana binafsi, lakini kwanza na kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuwepo hapa wote pamoja. Lakini kingine tuwaombe radhi kwa kuchelewa kutokana na muda tuliopanga. Kuna sababu zilikuwepo nje ya uwezo wetu, kwa hiyo tukawa tunakimbizana nazo, then tulipomaliza tukajumuika na nyinyi leo. Tumefurahi sana kuona watu wengi wamejumuika, ingawa hatukutegemea kama utakuwa wingi huu, lakini tumefurahi sana na kiukweli tumeona Arusha wapo watu wana uhitaji mkubwa wa sanaa.
Na nne.
Haya, mambo vipi? Sawa, huyo hapo bwana ni mtu ambaye umempa mimba lakini unaikataa mimba yake.
Asante.
Sawa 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 sawa.
Si ndio? Lakini huyu mpenzi wako amekuvumilia muda mrefu, haoni mafanikio yoyote kwenye mziki wako, anakushawishi.
Hivi nyuma kuna kiwanja kinauzwa.
Wewe ni dalali, machinga, unafanya biashara gani au kazi gani? Mbona ufanani biashara yote ya kiwanja kinachouzwa?
Mimi dalali brother. Sasa nilikuwa nakwambia hivyo. Kwenye hicho kiwanja ni kama milioni 3 hivi.
Mwanaume toa sauti.
Kwenye hicho kiwanja ni kama milioni 3 hivi.
Mbona hujiamini na biashara unaileta mezani dogo? Eh? Wewe ni tapeli?
Hapana.
Ase, unaletea mimi upumbavu dogo? Unaletea upumbavu? Shuka chini. Acha pigo za kiwaki. Wewe unaujua huu mji wewe? Unaujua huu mji wewe? Sisi ndio wenye huu mji.
Kwanza hongereni sana. Naamini kuna watu ambao tayari maybe wameshawahi kuigiza before, lakini naamini kuna watu ambao ni wapya kabisa. But all in all mmefanya vizuri wote, kila mtu ameonyesha kipaji chake kwa kiwango chake na kwa ujuzi wake. Kwa hiyo tumefurahi sana na mmetupa wakati mgumu sana majaji, kwa sababu karibia nyie wote mmefanya vizuri. Kwa hiyo mtata ndo mwongozaji wa hii shughuli, lakini sisi kama majaji tumefurahi sana kuwa na nyie siku ya leo na tunatamani kuwepo na nyie siku zijazo ili kushiriki na nyie katika series yetu hii mpya na kuionyesha Arusha yetu jinsi ilivyo nzuri na jinsi ilivyo na vipaji vya kipekee kuliko mikoa mingine yote. Mimi I can say that.
Wow.
Yeah.
We here.
Yes, kwa sababu mimi binafsi Arusha naipenda sana sana.
We love you too.
Okay, asante.
Haya, Nanga tuanzie.
Ya, mimi nimependa kilichofanyika, kila mtu ameonyesha uwezo wake ulivyokuwa, na hapa ndo tumegundua wala bwana, inawezekana kama kelele nyingi, lakini uwezo wako umeonyesha hapa na tumeuona. Ila ninachosisitiza mimi, mbali na director akienda kufanya machaguo yake, kwa sababu namba anazo, leo kuna mechi kati ya ISS na Friend of God. Nilikuwa natamani wingi tuliokuwepo hapa tujitokeze uwanjani. Yaani hivi uwanja ni wapi?
Uwanja
A Mall. A Mall tunapajua eh?
A Mall saa 2 kamili tunacheza pale.
Nilikuwa natamani wingi uliokuwepo hapa tuwepo uwanjani kwa ajili ya kusupport Friend of God. Lolote inaweza kutokea, ukashangilia vizuri, ikakupenda basi.
Basi. Jamani, hongereni sana. Hongereni sana. Wanapotokea watu wanaoshindana lazima kutakuwa na washindi, si ndio? Lakini kutokuchaguliwa kwako kwenye hii script haina maana kwamba hujui. Ni kwamba tu wakati wa Mungu haujafika kwako wewe, si ndio? Lakini watakaoiwakilisha Arusha pia tuwape support.
Sababu tumekuja kuuza mji wa kitalii na ni project kubwa. Kwa hivyo, lakini hata kama hujachaguliwa, maisha ni network. Tunaamini katika network na connection. Basi Mungu awabariki sana, tukutane saa 2 pale. Hey.
Mambo vipi? We wa we. Asanteni sana. Mimi nimefurahi kuwaona, nimefurahi kuona mahali hapa. Hujaja hapa kwa bahati mbaya wala makusudi, ni mpango wa Mungu. Na kama unavyoona sisi hapa ni familia Friends of God. Niwape moyo tu kwa kuambia kuwa wakati wako ndo sasa, usikate tamaa. Wanakwambia uwezo wa mtu ni kama mimba, hujifichi. Kwa hiyo mlichokionyesha hapa, kila mtu kwa nafasi yake kimeonekana. Tunaishi kwa kutegemeana kama vidole. Kwa hiyo sisi tunawahitaji nyie pia, na sio watu wawili wala watatu, watu wengi sana. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, wakati wako ndo sasa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Nashukuru. Kabla mimi kuongea, naomba kwa kipekee tumshukuru mmiliki tukaribisha hapa. Dipa, nataka kuongelea maneno tukuruhusu uongee lolote kwanza.
Wasanii we we, nikisema moto mnasema imelia moto. Nikisema turu juu ya ngeu turu. Ah, mmetisha sana jamani. Arusha tuna vipaji. Mimi binafsi nimeenjoy, nimeona, lakini pia nimefikiria kwa ukubwa sana upande wa movie Arusha. Kunahitaji pia tuchangamke, tukimbizane na upande wa muziki, ili kwa sababu wasanii wengi wa Arusha mna vipaji. Arusha kuna vipaji sana, yaani kila aliyesimama hapa amefurahisha, ameburudisha, japokuwa ni sini ya kushtukizwa, sini ya kuambiwa, lakini watu mmeonyesha vipaji vya hali ya juu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitusaidia, tutakuwa tunatengeneza vitu kama hivi, at least hata kukutana kwa wasanii wa movie, comedy, hata mara moja kwa mwezi, mpate chance ya kukutana, kushare idea, kupeana mawazo na vitu kama hivyo, ili watu muendelee kupata connection, lakini pia kujulikana zaidi, au sio? Wangapi mko tayari kwa hiyo? Lakini pia kingine kikubwa ni mshukuru.